Nenda kazi zangu, maana bosi akija atanitukana, alafu wewe ndio umenichoma sasa. Ngoja mimi nikaendelea na kazi zangu, sio kanisababishia mabalaa.
Haya, ondoka sasa, ila usirudie kutukana wanangu, nasikia?
Haya.
La sivyo kesho tu mapema sana utaondoka tena nyumbani.
Ngoja nikafuate viatu vyangu nivisahau.
Haya. We Matama.
Naam.
Huko kinakupeleka nini?
Yaani mimi jamani.
Hizo unajichomoa eti?
Nilikuwa nawaza eti huku kuna geti.
Geti? Ila wewe ama kweli akili yako haiko sawa wewe.
Madam, mbona vipolo havipo sasa?
Hivi wewe, yaani mimi na mtu kama haya mimi takurudisha kwenu wewe.
Hapana madam.
Afu naongea bado umeniangalia tu.
Ah, mimi na
Endelea. Taniona mimi mbaya.
Yani toka chini, toka chini baba umeniweka pande za juu mavumbi umeni.
Umenitia ni rafiki yangu, maana umenishtusha sana. Yaani nimefikiri labda umefiwa hata na mzazi wako, umefiwa na bata, kuku, milenda nini, umenyimwa, nije nikupe. Hebu funguka, umenitia nini?
Nimekuita hapa ili nje nikushauri uachane na hiyo kazi ya kulinda mageti. Hiyo kazi unaweza kuvamiwa ukaja ukauliwa. Bora uje hapa tuje tuishi wote.
Ayoguma. Wewe hivi unajua mimi nalipwa mshahara gani pale?
Ni mchache sana.
Nalipwa donge nono laki milioni. Ndio naolipwa. Sasa siwezi nikaacha kazi kizembe hivyo. Alafu wewe nitakuaminije? Huyo jamaa amenisaidia, amenikuta kwenye hali ngumu. Sasa nikimtoroka atakuwa so nature but with this way. Sasa wewe kwani hapa nikija nitapata maisha gani mazuri?
Yaani utalala vizuri, utakula. Baba yupo ananilisha. Kwa hiyo na yeye nitakuwa tunalala wote hichi hapa chumba. Tukawa tunalala wote.
Labda nikamuulize bosi wangu kama anaweza kunikubali kutoroka nikaenda. Lakini siwezi nikatoka pale kienyeji, maana ile ni laana. Kanikuta maisha magumu sana mimi. Kanikuta nimefukuzwa na mjomba, nimebebeshwa vilago vyangu vyote. Yaani amenikuta maisha ambayo is natural that it was this way about nature, yes or no. Sasa siwezi nikamwacha acha. Labda mpaka nitatuliza akili.
Wewe fika, akifika wewe umwambie hivi, njoo pembeni tuongee. Akishakuja ndio unaanza kumwambia, nataka niache kazi, kuna rafiki yangu hapo ameniita.
Nimekuelewa bwana mdogo rafiki yangu kwa ushauri wako, ila nitajaribu. Yes. Tomorrow day that's Fresh.
Okay.
Unajua ni China. Tomorrow Let's go man.
Haya.
Yani toka chini.
Nenda vizuri.
Habari zako?
Nzuri.
Bwana, na kale kafanya kazi kangu kale kalinzi, kale karefu kidogo, sio karefu sana, sio kafupi sana.
Nakajua.
Unakajua. Umekaona wapi mwanangu?
Kalikuwa kanapita pita hapa nikakaita.
Imekuwaje kana pita pita, kalikuwa kanaenda wapi?
Kalikuwa kanaelekea hivi, nikakaita tukaongea.
Yuko wapi sasa hivi? Kako wapi? Kako wapi?
Kipindi kanaenda kalipita hapa nyuma.
Amepita hapa.
Eh.
Huyo bwana mdogo anataka kunichanganya. Kazi ameanza juzi. Leo ameanza vindumbwe ndumbwe. Oa, nitamfukuza kazi yule dogo ujue. Sasa nikwambie, ukimuona tena amekuja hapa, fukuza yule kijana, sio mtu mzuri. Kama ameshindwa kazi za ulinzi, wewe ni nani utamweza?
Hamna.
Sasa nakwambia kitu kimoja. Ukimuona hapa mfukuze, sawa?
Sawa.
Mimi nani? Sasa je, utakuja mwambie baba yako nilikuja?
Haya.
Na kale ka pesa kangu alimalizie, sawa?
Haya.
Kwa sababu nilikuwa na shida nyingine, but hiyo ya pesa alimalizie, sawa?
Haya.
Okay, bye.
Bosi.
Ehe. Imekuwaje?
Bosi naye kama kichomi. Mimi nilikuwa nimeenda kujisaidia fulani. Unajua sisi wa asili ya Kilimanjaro, Moshi, tumeshazoea sisi huwa tunaenda kunyea kwenye machaka.
Sawa.
Ndio haja zetu tunaenda kuzitolea. Huku vichochoroni hatuwezi. Kwa hiyo nilikuwa nimetoa kwenye kichaka pale cha
Dogo, kazi imekushinda, sawa? Nitakufukuza kazi leo leo mapema kwa sababu taarifa zako ninazo. Haya, unaweza ukaniambia umetoka nyumbani saa ngapi?
Mimi nyumbani nitoka kave majira ya saa 6. Saa 6.
Haya, acha hapo hapo, komea. Pale kwa jirani kumefuata nini?
Ah, jirani.
Unakosa msosi?
Ah, hapana.
Hauli?
Nakula.
Haulali pazuri?
Nalala.
Haya, kinachokufanya unatapatapa toka nyumbani kwangu unaenda kuzurura ni nini?
Bosi.
Nimeshaka kwambia pesa na huruma ni vitu viwili tofauti. Bwana mdogo, haujui kuwa mimi natisha dogo au umeshanisahau?
Unatisha.
Nikupe mazoezi?
Ah, hamna, hamna.
Tuendelee tulipoishia.
Hamna. Hapana.
Sasa dogo, nasemeje? Leo ni mwanzo na mwisho kuwa unazurura bila taarifa yangu. Pale getini mwenye zini ya kukwambia ukazurure ni mimi mwenyewe. Sasa nasema hivi? Nasema hivi dogo, nitakufukuza kazi. Wai nyumbani. Kuwa mjinga mjinga. Watu kama hawa unawasaidia lakini hawajielewi. Tutafanya mpaka lini sasa? Na nikukute hilo gari tumeshalifungua matama wewe. Yaani dogo umeanza masiara. Umeanza masiara kabisa. Haya, kilichokupeleka huko ni nini? Unaacha majukumu yako ya kazi.
Mimi ule nilikuwa na nani, naomba notes za zamani zile za.
Unamwomba notice za zamani, wewe unasoma.
Hamna, nilikuwa nataka tu nikujikumbushie tu enzi za zamani.
Haya, umeshindwa kukaa getini. Hii ndio rungu unayotumia sasa hivi kulinda. Bwana mdogo, mbona una masiara sana? Yeah? Mbona unaleta masiara kwenye kazi? Uko serious wewe?
Ya.
Ndio maana hata siku ile nilikwambia nikufukuze kazi, nikakuonea huruma.
Eh, ni
Sasa leo utafanya kazi za hapa zote mpaka ukome. Si hujafunzwa kwenu? Haya, subiri. Umechoka kufua mfanyakazi?
Ndio, nimechoka nafue.
Umechoka? Huyu dogo ana masiara. Leo atazifua hizi nguo zote. Haya, njoo ufue. Njoo haraka. Kazi zimekushinda. Njoo. Ni kazi zako za getini lakini zimekushinda. Oh, anasema bado umekaa.
Hizi kazi sijafunzwa mimi.
Bwana mdogo usinichanganye. Njoo inama. Wewe hebu nenda kaendelea na shughuli zako zingine. Hauna kazi zingine za kufanya. Unapoambiwa na wewe unawahi kwenda. Wewe mpaka nikwambia haya inama hapo. Hujui kufua. Nasema hizo nguo hizi mikono zako hizi ingiza humu. Unashindwa kufua vizuri. Bado mbona unakuwa na masiara? Unajua wewe unajua kazi. Na nasemaje? Nasemaje? Sisipotaka kaniona. Ufue vizuri sawa?
Eh. Ah. Jamani, yaani kutoka kwenye ulinzi wa geti mpaka kufua. Ama kweli nipata rafiki yangu, hii kazi itanishinda hii. Watu wenyewe nguo chafu.
Sasa dogo natoka tena, si ndio?
Eh.
Sasa na wewe uendelee na mambo yako.
Ah, ila leo umepiga brand mpya, umenunulia toka Dubai huko.
Dogo, acha maneno yako, nitakuongeza kazi nyingine ya kufua au kadeki chooni. Sipendi mambo yako, sio vitu vyangu. Sasa kwa vile nataka niende Uturuki, endelea na kazi.
Ukachonge shepu.
Ah, siendi kubadilisha hapo. Wewe subiri, nakuja na mambo mazuri. Naenda kununua gari BMW, unaijua? Uijui. Sasa endelea na kazi, sawa dogo?
Eh.
Hizo nguo hadi ziishe. Ole wako sasa nikute mambo mengi mengi, utanijua.
Udadeki. Labda kama sikusoma mase. Mimi huyu nianze kufua nguo. Hivi kwanza ananichukuliaje huyu jamaa huyu? Alafu ujue aisee. Yaani wakina Thompson saa zingine tunajifanya wapole sana lakini huyu boss kitamkuta kiama. Lakini ngoja leo nimletee kiburi cha balea ya 90. Sifui nguo. Hey, shut up. For this now, for this speak about you. Sije nikatukana. Ila sifui nguo.
Fua nguo tena mimi kabisa blandi. Mtu niliosoma nikaishia la kwanza nikarudi chekechea. Alafu nje nianze kufua nguo. Hivi kwanza ananichukuliaje huyu bosi huyu? Ah! Nimemstiri sana lakini leo hatuboi maisha. Ngoja aje.